Nanizonga kizaza kila mahesabu.
Tutaweza kufika Zibo ama vipi, waweke sasa hivi au tutaweka? Boss, karibu.
Sana.
Mambo.
Fresh. Nashukuru Mungu.
Nakumbuka last time tulikutana wapi?
Itakuwa saloni pale. Nakumbuka. Navaa na mzee ile mtoto yule.
Bwana, huyu ndo mheshimiwa mbunge bwana. Ila yeye majimbo yake, jimbo lake liko vijijini huko.
Mimi nakumbuka nishakutana naye kama miaka miwili nyuma.
Ambako tunapokwenda huko.
Yeah.
Miaka miwili nyuma nafikiri.
Bwana ndo bwana rafiki rafiki bwana Abdul Lava Lava Osokani. Sandra, karibu bwana. Huyu ni meneja mwenzangu bwana. Sandra yeye ndo anamsimamia Mbosso pale.
Sandra.
Huyu kameramani wetu Nana, huyu anaitwa Ruda na huyu ni director Bwana Isa.
Bali
Bwana, asante. Sawa.
sisi tupo hapa Igunga.
Sawa.
Nguo zake anavyofanya. Sasa hazimsumbui kwenye kazi zake.
Tuna fans wengi sana hapa town. Lakini kwa sababu ya eh?
Wabunge mna mafans eh? Mna mafans
Yeah.
Fan base kubwa sana.
au wananchi?
Kwa sababu wale wanaotupigia kura ya ndio wanaotupigia kura ndio fans wetu.
Asingechaguliwa.
Kwa mkiwa mnafanya show zenu zile.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo tutana wale mchakato nini. Kwa hiyo walivyoniambia tunakuja, basi nikaona kwani ningependa kama mngekuwa mmewahi, nilimwambia bwana kwamba ningewapigia ile sehemu center kubwa.
Kabisa toka jana kweli.
Tuna maeneo makubwa hapa ni town, lakini yako maeneo makubwa ambayo yanaunganisha wilaya, lakini ni distance kutoka hapa kwenda kule. Kwa mfano tuna center kubwa kabisa karibu kilomita 120 kutoka town. Na final show nyingi zinazofanyika town huwa hawaji. Kwa unaweza kusikia tu amekuja, amesepa, amekuja, amesepa. Kwa hiyo wenyewe hawana time. Kwa hiyo ningeona kwamba nimekuja afu mngeenda yale maeneo mkapiga sehemu kama tatu, maana yake mngetengeneza ile motivation ya wale watu kuja town kwa ajili ya kuja kuangalia show zetu.
Sure.
Ya, kwa hiyo ilikuwa ni moja ya opportunity ambayo ilikuwa ina faida kwenu kwa sababu ya kuhamasisha, sababu kipindi chenyewe sasa hivi wananchi wetu wa vijijini wamevuna mpunga. Kwa hiyo wana hela nyingi, lakini pia wamevuna pamba wanauza, kwa sasa hivi imetoka. Sasa mkipiga hapa town, wao wako vijijini, wanasikia kwenye radio, kwenye TV, kwa hiyo hawana shida. Ila kama mngepita na ule upepo yani mngefanya mtu akaja town akatumia akaspend siku mbili hapa kwa ajili ya sasa kwa mfano kama show yenu inakuja, ukiniambia watu wa kule kwenye maeneo yangu jimboni, hakuna mtu anakuja. Wanasikia tu wamekuja, wameondoka, wamekuja, wamepiga Igunga, wanaondoka, wamekuja. Kwa hiyo wanaoenda kuangalia ni wale ambao always wako town.